Yaani kile cheti ni karatasi ngumu tu ambayo umepewa, hakimaanishi chochote. Muhimu zaidi ni elimu ambayo mmeipata, sio kile cheti.
Wahitimu wa Chuo Kikuu Huria wametakiwa kutumia elimu waliopata kufanya tafiti za kuiletea maendeleo jamii, hasa wakati huu ambao taifa linajadili dira mpya ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 hadi mwaka 2050. Haya yamesemwa na mgeni rasmi katika mahafali ya 42 ya Chuo Kikuu Huria na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, ambapo amesema ili elimu walioipata iwe na tija katika jamii inapaswa kuoneshwa kwa vitendo na sio vyeti.
Yaani kile cheti ni karatasi ngumu tu ambayo umepewa, hakimaanishi chochote. Muhimu zaidi ni elimu ambayo mmeipata, sio kile cheti. Na ili elimu hiyo iwe muhimu, inabidi mkaitumie kutatua changamoto katika jamii. Inabidi mkaitumie kufanyia tafiti ambazo zinatija katika jamii. Na hasa hivi sasa ambapo nchi imefungua mjadala kuelekea kwenye dira mpya ya maendeleo ya taifa ya 2025 na kuendelea. Tarehe ya uhuru mwaka huu tarehe 9 Disemba, mjadala huo umeanza. Tunaomba mtumie elimu yenu katika kuboresha mjadala huo, katika kuhakikisha kwamba tunapata dira ya taifa ya maendeleo iliyo bora zaidi kwa kupitia elimu ambayo mmeipata.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndumbaro ameagiza Wizara ya Elimu kutenga fedha kwa ajili ya utafiti wa lugha ya Kiswahili ili kukuza lugha hiyo kuwa lugha kubwa yenye kutumika zaidi duniani.
Tuna changamoto katika vyuo vyetu vingi, fedha za tafiti ni chache sana. Tuombe sasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika bajeti inayofuata swala la fedha kwa ajili ya utafiti ipewe kipaumbele mahususi. Imesemwa hapa kwamba gharama za masafa ya internet ni kubwa sana. Gharama zile nadhani waliozipanga walipanga kwa muktadha wa kibiashara. Kuna kila sababu sasa ya kuangalia kwa muktadha wa huduma hasa za elimu na afya na huduma nyingine muhimu. Hili kama mgeni rasmi wa mahafali haya nimelipokea. Nitakwenda kukaa na Mheshimiwa Nape, Waziri wa Habari, Teknolojia na Teknolojia ya Habari, ili tuweze kulichakata kwa upande wa serikali na tuje na suluhu juu ya jambo hili.
Sisi Wanaruvuma tumefurahi sana katika kuja kujumuika nasi na kuleta haya mahafali makubwa katika mkoa wetu, na nikipongeze sana Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kumaintain na kutunza uwanja huu ambao sisi kwetu Wanaruvuma ni fahari yetu na majambo yetu mengi tunayafanyia hapa.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Kipanga Juma Omari amesema kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, Wizara ya Elimu imeendelea kufanya mabadiliko katika sekta hiyo ili yaweze kuendana na mahitaji.
Eneo la kwanza la mabadiliko haya linalenga kumfikia kila mwananchi katika eneo ambalo nafikiri na najua kuwa ni kipaumbele cha msingi cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Lakini pia imelenga kutoa maarifa yanayokidhi kipindi tulicho nacho na kijacho. Mfano ni kutoa elimu ambayo inalenga kuwawezesha vijana kujiajiri zaidi kuliko kuajiriwa, hasa ikitilia maanani kwamba nafasi za ajira kwenye sekta ya umma zimeendelea kupungua, huku sekta binafsi nayo ikiendelea kupambana na changamoto za ukuaji kiasi cha kuweza kuajiri wahitimu wote ambao kama tunavyojua ni wengi. Hivyo kufanya kilichobakia kuwa ni kuwaandaa vijana ili wajiajiri wenyewe.
Mmoja kati ya wahitimu katika mahafali hayo ni Katibu Mkuu wa UWT Taifa, Jokate Mwegelo, amewataka watu kutumia fursa ya Chuo Kikuu Huria kujiendeleza kimasomo.
Namshukuru Mungu nimepata GPA ya 4.6 na hii imetokana na jinsi ambavyo walimu wangu waweza kunisimamia na nawashukuru sana. Kwa hivyo mi nadhani kila kitu kinawezekana, kinawezekana ukiweka nia thabiti, kila kitu kinawezekana, kwa sababu tunaamini ukijiendeleza kwa kupata taaluma mbalimbali, kupata wanaita taaluma, lakini stadi mbalimbali, Zinakuwa ni nyenzo kukusaidia wewe kuwa kiongozi bora zaidi na kuweza kuihudumia jamii ambayo imekuona uwe kiongozi wao vizuri zaidi. Kwa hiyo rai yangu ni tujiendeleze, na kujiendeleza ni kupitia chuo kikuu, lakini pia mimi naamini kujiendeleza kupitia stadi mbalimbali za kimaisha, za kiuongozi na kadhalika, ambazo zinaweza kukusaidia kuwa mtu bora zaidi na pengine kuwa na mchango chanya zaidi kwenye jamii.
Unapokuwa kazini, majukumu nayo yanakuwa mengi ya kazi. Kuna vitu lazima uvifanye, uhakikishe umevitimiza. Lakini pia na shule haina udogo, haina kusema kwamba wewe uko kazini, lazima majukumu ya shule uyatimize, assignment ufanye, mitihani inapofika wakati ufanye kwa wakati. Kwa hiyo ugumu unakuja hapo, lakini ukishakuwa na malengo hakuna kigumu. Kila kitu lazima ukipange kwa utaratibu wake ili mambo yaende.
Jina naitwa Adolf Mbata, ni mwandishi wa habari na nilianza kozi hii muda mrefu kwa kweli. Nachosema kwamba safari ilikuwa ndefu na nilikofikia naweza nikasema ni katikati tu ya njia, lakini safari bado ndefu na nakwenda kufanya kazi sasa kwa uweledi na kwa kujiamini, na kwamba na wahimiza wenzangu ambao bado hawajajiingiza katika kusoma katika chuo kikuu Huria waweze kwenda kusoma na waweze kufanya. Tusisubiri ile mswada wa sheria, twende tukasome ili tuweze kufanya kazi kwa kujiamini na kwenda kulitumikia taifa ambalo limetuweka sasa sisi katika vyombo vyetu hivi tunavyofanya, vyombo vya utangazaji. Nachokisema, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea chuo hiki Huria, kwa sababu asingeleta wenda leo hii nafasi hii tusingeweza kupata. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa ambayo imeweza kutupa hata sisi tulioko mbali ambao tuko kazini tumeweza kuingia kufanya kazi na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kujiendeleza tukiwa bado kazini.
Naitwa Mary Gerald Lewanga, ni muhitimu wa shahada ya kwanza katika kitivo cha elimu. Nimechukua elimu pamoja na sanaa, Bachelor of Arts with Education. Kwa kweli ukiwa na nia ya kusoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, unaweza ukasoma vizuri kabisa bila shida yoyote. Mimi ni mwajiriwa wa serikali, lakini nimeweza kutumia miaka 3 tu na nikaweza nikasoma vizuri na leo napokea shahada yangu ya kwanza. Ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo chuo hiki kinaruhusu mtu yoyote ambaye anakidhi vigezo kuja kusoma hapa na kufanya vizuri. Ni wewe mwenyewe kujipanga na kujipangia ratiba yako na kushiriki vizuri kwenye Zoom zinazotumwa na hatimaye kufanya mitihani na kumaliza kama kawaida kwa muda utakaojipangia. Ukijipangia kumaliza miaka 3 kama kozi inavyotaka, unaweza kumaliza miaka 3, lakini ukizembea unaweza ukatumia muda mrefu.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ.